Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes, kwangu mimi kikosi hakitokuwa na mabadiliko sana, lakini naona kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapati namba katika kikosi cha kwanza wanaenda kuanza leo. Baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba Sports Club ambao ni wapya, naona moja kwa moja wanaweza wakaenda kuanza katika kikosi cha leo. Kwangu mimi golini nataka Ayub Lakredi, namba 2 ataka Shomari Kapombe, namba 3 Israeli Mwenda, 4 na 5 ataka Osman Kazi, Amis Kazi pamoja na Chifondi Maloni. Hii ndio back 4. Katika mfumo wa 4-2-3-1, katikati watu wawili ataka midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma na Babacar Sarr. Ule utatu mtakatifu wa juu ambao ndo silaha mama ndani ya Simba Sports Club, ataanza Isomba Onana, ataanza Lazaki Chisambi pamoja na Saido Ntibazonkiza. Namba 9 mbele atakaa Fred Michael. Kwa nini atakaa Fred Michael? Huyu Fred Michael ndio mchezaji ambaye tegemezi kwa sasa hivi ndani ya Simba Sports Club kwenye eneo la kushambulia. Ametoka ligi kuu Tanzania ametoka katika ligi kuu ya Zambia akiwa na rekodi nzuri. Mechi 18, goli 14, assist 4. Takwimu zake nzuri. Anahitajika aje kufanya mwendelezo katika ligi kuu Tanzania bara. Anahitajika aje kufanya mwendelezo katika michuano mingine. Kile kijiti ambacho amekiacha Jean Otos Bareke pamoja na General Moses Phiri anakuja kukabidhiwa yeye. Kwa hiyo Mwalimu Benchika leo ndo atakuwa anamwangalia jinsi gani ya kuchezeshwa, jinsi gani atatumia viungo wake au mawinga wake kwenda kumpa huduma huyu Fred Michael. Kwa huyu Lazaki Chasambi, bwana mdogo kutoka Mtibwa Sugar, tumeona kikosi cha kwanza cha Taifa Stars ambacho kilicheza mechi ya rafiki kati ya Kilimanjaro Stars na wale Stars na wale Zanzibar Heroes, alianza, ila hatua iliyofuata akaja kukatwa. Ni bwana mdogo ambaye ana spidi, ana skills, ana kila kitu ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa Benchika atataka kumuona katika mechi hizi, ajue anamtumiaje, ajue silaha hii anaweza kuingiza vipi katika kikosi cha kwanza, au anaweza kuifanya vipi kwa super sub. Wachezaji wa super sub tushaona wako wengi duniani. Hata huyu Bernard Morrison ambaye amesumbua katika ligi kuu Tanzania bara, tumeona katika mechi nyingi ndani ya Simba Sports Club alikuwa anatumika katika super sub. Kwa hiyo hii timu ambayo inaenda kwanza leo ni timu ambayo itampa vitu viwili mwalimu Benchika. Cha kwanza atakuwa anahitaji ushindi, cha pili mwalimu atakuwa anahitaji kutengeneza chemistry ndani ya uwanja. Ajue katika timu hii au katika mechi hii aanze na mchezaji gani, katika mechi hii amtumie mchezaji gani.
Tutegemee kile ambacho kiliweza kufanywa na pacha wa Simba, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa hapo jana dhidi ya Housing FC kitafanyika leo katika uwanja wa Azam.
Yes, mpira kufungwa magoli mengi huwaga kupangwi. Timu yoyote duniani inapanga kuondoka na ushindi. Timu yoyote duniani huwa inapanga kuondoka na sare. Lakini kushinda mechi, kushinda goli nyingi au kuondoka na ushindi mkubwa, hicho kitu hakipo katika uwanja wa mazoezi. Ni kitu ambacho kinakuja tu automatically. Kwa hiyo kwangu mimi kama Tembo FC wakishindwa kumheshimu Simba Sports Club, na mimi wataenda kuadhibiwa. Kama Tembo FC katika uwanja wao mazoezi hawajajiandaa vizuri katika hii mechi kubwa, na mimi hizo tano zinaweza zikaenda kumuhusu siku ya leo. Chuano ina thamani kubwa. Kwangu mimi Simba ataenda kuitolea macho, Tembo FC ataenda kuitolea macho. Leo katika uwanja wa Chamazi tutapata burudani. Burudani itakuwa katika sehemu zote mbili. Itakuwa kutoka kwa vijana Benchika na vijana wa kocha wa Tembo FC Ramadhani Kiloge. Kwa hiyo tutakuwa tuna darasa zuri sana kuona hizi mechi. Ila kwangu mimi itakuwa ni mechi ya upande mmoja. Mpira ni art na leo tutaenda kuona art. Tembo FC wataenda kuonesha art ya kuzuia, Simba Sports Club wataenda kuonesha art ya kushambulia. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaenda kuwa na ubora. Yeyote ambaye atakuwa vizuri katika uwanja wa mazoezi, na mimi nataenda kupata matokeo katika hii mechi. Ukizingatia hawa Tembo FC washajua uzoefu wa Simba, washasoma, washaangalia video kwenye hizi mechi za Simba. Wameangalia mechi ya fainali ambayo Simba alipoteza dhidi ya Mlandege, waliangalia mechi ya nusu fainali ambayo Simba alitoka 1-1 dhidi ya Singida, kaangalia mechi zake za ligi kuu Tanzania bara ambazo Simba alipoteza na Simba alishinda. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi Mwalimu Ramadhani Kiloge atakuwa anathibitisha katika vitu vitatu. Cha kwanza, ataangalia jinsi gani ya kudhibiti ubora wa Simba. Ubora wa Simba unaonekana upo kuanzia katika safu yao ya kiungo Fabrice Luamba Ngoma. Huyu Ngoma anacheza eneo la kiungo ndani ya Simba, anacheza eneo la kiungo la chini, lakini sio mkabaji. Purely Huyu jamaa ni kama skana, yeye ndo anayecontrol timu, yeye ndo anayeongoza timu. Simba icheze kwa shepu ipi? Icheze kupitia kushoto, icheze kupitia kulia. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi Mwalimu Ramadhani Kiroge lazima atatafuta mtu fasaha wa kutembea na Fabrice Luamba Ngoma. Eneo la mwisho ambalo Simba ni hatari kwenye ule utoto wa mtakatifu. Mara nyingi tushazoea tokea Benchika amekuja kwenye hizi mechi kubwa, anacheza Essomba Onana, anacheza Kibu Denis pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwangu mimi nadhani kutoka kuna mabadiliko kidogo kwa sababu Kibu Denis ametoka kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kwenye kikosi hiki ambacho kinaweza kuanza siku ya leo, Mwalimu Ramadhani Kiroge naamini kabisa tenda kufanya ufanisi. Atawaambia vijana wake wanakutana na timu bora sana sana katika eneo la kushambulia, lakini udhaifu mkubwa ambao ameonyesha Simba Sports Club ni kwenye kuruhusu magoli. Msimu huu karibiani katika mechi nyingi sana Simba anaruhusu magoli. Kama sio kusare basi kitu hata ameshinda inakuwa 3-1 au 2-1. Kwa hiyo huu ndio udhaifu ambao mwalimu wa Tembo FC ataenda kutumia. Kocha kwanza ataangalia jinsi gani ya kudhibiti hatari za Simba Sports Club. Akifanikiwa kudhibiti hatari za Simba Sports Club, atakuja kutumia madhaifu yake ili kuangalia jinsi gani ya kumwadhibu Simba Sports Club.
Ukitazama profile ya Simba lakini pia ukitazama profile ya Tembo FC, unaona utakuwa ni upinzani wa aina gani? Tembo FC wataingia kuweza kushambulia au Tembo FC wataingia kuweza kulinda?
Yes, on paper Tembo FC ni mdogo kuliko Simba kiumri, kimafanikio. Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936. Hawa Tembo FC wameanzishwa mwaka 1987. Kwa hiyo tukianzia kwenye swala la umri wako sehemu tofauti. Tukija masuala ya mafanikio, Simba ni giant wa soka la Afrika, Simba ni giant wa soka la Tanzania. Huyu Tembo FC hajawahi kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Hatua zake za mwisho au mafanikio yake makubwa ni kucheza ligi la daraja la pili. Kwa hiyo on paper hawa watu mzani wao balance. Simba yuko juu, huyu Tembo FC yuko chini. Kwa hiyo kuelekea katika mechi ya leo tutaona sanaa mbili. Tembo FC ataenda kuonesha sanaa ya kuzuia, Simba Sports Club ataenda kuonesha sanaa ya kushambulia. Tembo FC chini ya Ramadhani Kiroge wataenda kutumia counter attack kwa sababu madhaifu ya Simba yameonekana msimu huu ni kushindwa kuzuia yale mashambulizi ya counter attack. Tumeona msimu huu washaruhusu sana magoli ya aina hiyo. Kuelekea katika mechi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara wanashinda goli 4-2 dhidi ya Mtibwa. Tumeona magoli yaliyofungwa. Tumeona goli la pili anaofunga Mateo Anthony ni goli la counter attack. Simba wanakuja wanashambulia, wanapokonywa pasi moja inakata laini ya kati, Mateo Anthony ana dribble zaidi ya mita 30 anaenda kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa upande mmoja, lakini hawa upande mmoja watakuwa hapo upande mmoja kimbinu, kuwakaribisha Simba, kuwatega katika laini ya kati, washambulie kwa counter.
Kipi ambacho kocha Benchika huenda akakitumia kuweza kuhakikisha kwamba katika huu mchezo akaenda kuangazia kikosi chake au ataenda kukiboresha kikosi chake? Tutegemee kuweza kuona anatumia wachezaji wakubwa ambao huenda wamesajiliwa katika hili dirisha dogo la usajili kutesti kila ambacho wengi walikuwa wanatarajia kukipata.
Yes, naamini kabisa mwalimu Benchika hii ni fursa kuwatazama wachezaji wake wapya, lakini kwa maoni yangu, kwa karata yangu, naona kabisa kuna wachezaji wawili ambao kimfumo wa Simba wanaweza kaingia direct katika kikosi cha Simba. Huyu Fred Michael pamoja na Babacar Sarr. Hawa watu wawili naamini wataenda kutumika moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Ukiangalia kikosi cha Simba kimeuza wachezaji wake wengi. Ameondoka Jenerali Moses Phiri, ameondoka Jean Othos Baleke. Hawa watu wawili kuondoka ina maana leo na namba 9 ndani ya Simba Sports Club amebaki John Raphael Bocco. Kwa hiyo huyu Fred Michael anahitajika ingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unapoingia katika kikosi cha Simba unahitaji upate hizi mechi ambazo hazina pressure. Hizi mechi ambazo hazina pressure ndio zinamweka sawa mchezaji kisaikolojia, zinamtengenezea confidence, zinamtengenezea kuzoea mazingira na kuwazoea wenzake. Kwenye eneo la kiungo huyu Babacar Sarr naye anatarajiwa kuingia moja kwa moja katika first 11 ya Simba. Unajua Simba Sports Club kwa matumizi ambayo anamtumia Fabrice Luamba Ngoma, anahitaji mtu wa kumlinda, anahitaji mtu wa kumfanya awe comfortable. Ndani ya kikosi cha Simba, Fabrice Luamba Ngoma anacheza deep kama kiungo mkabaji, lakini majukumu yake sio kiungo mkabaji. Build up ya Simba inaanzia kwake. Mashambulizi ya Simba yanatokea kwenye mguu wake.
Kwa hiyo inapotokea Simba anapata mechi ngumu, anapata timu ambayo ina watu wanaofanya pressing kuanzia watu wanne hadi watu watano, inakuwa inamuia vigumu Fabrice Luamba Ngoma kwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo katika situation hiyo inahitaji ipate mlinzi, inahitaji ipate kiungo ambaye anapokuwa MT yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha usalama. Pale National Rally tumeona huo mfumo unatumika. Tunamsifu sana Aliou Dieng katika kuanzisha mashambulizi, katika kuipoza timu, lakini yule Aliou Dieng afanye majukumu yake kwa 100% bila msaada. Bwana mdogo mmoja namba 14 mgongoni anaitwa Anwar Atia, ambaye huyu Anwar Atia tumeona hadi national team anaitwa kwa ajili ya majukumu hayo. Mohamed Elneny anayechezea Arsenal, jukumu lake kubwa ni kuitoa timu nyuma kuipeleka mbele, lakini ule ulinzi anaopata kutoka kwa Anwar Atia. Kwa hiyo kwa mfumo huu Babacar Sarr naona kabisa anaenda kuingia katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mwalimu wa Simba Benchika anaona moja kwa moja anaweza kwenda kuwatumia watu wawili katika kikosi cha kwanza, Babacar Sarr pamoja na Fredi Michael.
Sasa tukiangazia kikosi